Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa msanii wa kwanza aliyekuwa akiunda kundi la WCB Wasafi, lakini pia kusainiwa kama msanii wa kwanza katika record label hiyo ni msanii Harmonize ambaye aliweza kufanya vizuri na kibao chake cha Aiyola. Sasa Harmonize inatajwa kwamba ndiyo miongoni mwa wasanii ambao Diamond Platnumz alikuwa akiwapenda sana, hata kuwashirikisha katika mambo yake ya siri ambayo wengi walikuwa hawayafahamu. Sasa swala hili limeweza kuzua gumzo siku hii ya leo, ambapo wengi wanadai kwamba miongoni mwa mtu mkubwa ambaye anafahamu siri za Diamond Platnumz ni Harmonize, na ndio maana mpaka leo hii ameweza kusurvive katika game ya muziki wa Bongo Flava mara tu baada ya kujiondoa katika record label ya muziki huo wa Bongo Flava ambapo alikuwa akimenejiwa na Diamond Platnumz na kupelekea kuweza kulipa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 600 ili kuweza kuvunja mkataba wake na record label hiyo, na wengi wakadai kwamba huenda angeweza kupotea kutokana na kwamba hawezi kujisimamia, lakini tunafahamu msanii Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa msanii ambaye alikuwa akimweka karibu sana Harmonize. Hivyo Harmonize alikuwa anafahamu njia zote za kupita ili kuweza kufanikiwa katika mziki wa Bongo Flava, na leo hii tumeweza kuona Harmonize akiendelea kufanya vizuri kutofautisha na wasanii wengine ambao wameweza kujitoa katika record label hiyo ya WCB, ikiwemo Rich Mavoko ambaye inatajwa kwamba ameweza kupotea vibaya kutokana na kwamba alikuwa afahamu njia sahihi za kuweza kupita. Sasa kikubwa ni kuhusiana ambacho ameweza kukisema Harmonize baada ya kupatana na msanii Alikiba. Ameweza kufunguka na kudai kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa msanii ambaye alikuwa akimbania zaidi Alikiba, ikiwemo kuonga media zisiweze kupiga nyimbo zake, lakini pia kufikia hata hatua ya kwenda kwa waganga kwa ajili ya kuweza kumzuia msanii huyo Alikiba aweze kupotea katika game ya muziki wa Bongo Flava. Na swala hilo lilikuwa likimuumiza moyo, lakini asingeweza kulifanya kutokana kwamba alikuwa yuko ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi. Hivyo basi alikuwa akivumilia. Tuna miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kusababisha aweze kutoka ni kutokana na sababu ya hicho ambacho alichokuwa anakiona kwamba baadhi ya wasanii walikuwa wakikandamizwa na Diamond Platnumz ili wasiweze kufanikiwa na wasanii watakaotoa kusikika na wawe wasanii wa record label ya Wasafi tu. Sasa swala hilo ameweza kulifumbua na kuweza kuweka wazi kwamba hakupendezwa nacho, na ndio sababu kubwa pia iliyomsababisha yeye kuweza kuondoka katika record label ya WCB Wasafi kutokana kwamba kuna vitu vilikuwa vikiendelea vya kuweza kuwakandamiza wasanii wengine wasiweze kufanikiwa, ambapo ni swala la kiubinafsi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukisema leo hii Harmonize kwamba Diamond Platnumz alikuwa akionga media zisipige nyimbo za Alikiba, lakini pia kufikia hatua ya kwenda kwa waganga kwa ajili ya kumzuia msanii Alikiba asiweze kufanikiwa katika mziki huu? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.